Sasa hapa unaona sasa ambacho tunatakiwa kuongeza soko ambayo ni tradition.
Traditional.
Sasa kwa ajili ya transformation, naona pale nimeenda transformation, unaona
Dickson.
nimetoka hapa
Njoo mama.
pale
Nataka picha.
Value.
Uko vizuri.
unaona hiyo nimepata thamani hapa. Ukishapata hapa kuna consumer, unaona, alafu kuna hii primary
Sasa ni ndio wa mwisho, si ndio?
sababu kuna mambo ya packaging na kuna mambo ya sasa hii na hii ni tofauti. Hii ni 1, hii ni 2. Sasa hapa na quality
Ile packaging.
hapa kuna quality. Sasa hii hapa nasema target, wale target wetu ni nani?
Targeting customer.
Masai for example, alafu natengeneza ile value chain yake inaendelea, inasema benefits, unaona, anakuja health, unaona hiyo. Lakini hapa ni country ya banking,
Kuja stage 2.
financing, alafu kuna security,
Security.
insurance,
Ni stage 2 for transformation.
insurance,
Sasa hizi kanani ziko wapi zile? Unaona kuna jamaa na brochure zile.
Nakupa.
environment.
Nakupa moja.
Unaona sasa tunajua ni visionary ambayo tunataka kutoka baseline.
Ah.
Kwa hiyo unakuja hapa
Mpaka unafika huko.
sasa, hapa ndo eneo hili kuna shughuli hapa kubwa,
Na kuboresha kwenye
shughuli kubwa ya transformation.
transformation.
Ndio wanatumia dictatorship,
Kwa nini ume recommend dictatorship?
wana dictate, yani sio participatory, unakuwa aggressive.
Maelekezo. Ah, una dictate ili watu waweze kufuata. Okay.
Yaani mimi hapa si nimeshajua haya majani ni muhimu, sina haja ya kubembeleza
Ah, okay. Kwa hiyo unatoa maelekezo.
na command kwamba kwenye familia yangu
Ina maana tukitumia kuna muda kuna muda tukitumia democracy kuna vitu ambavyo
haifanyi kazi, haifanyi kazi.
sasa unapotumia dictatorship
A dictatorship usitafsiri kwa maana ya political, tafsiri kwa maana ya aggressiveness. Unaona kwamba
ndio una akili sana.
unaona hiyo kwamba China iko mbali sasa hivi,
Sasa hivi
China iko mbali sasa hivi, shauri ya